Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni siku nyingine tukiendelea na masomo yetu. Kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe hapo chini ya kengele gonga, au liki au share na wengine ili waweze kupata masomo mazuri kwa wakati mwafaka. Kila siku ambayo ninawaletea masomo mazuri ambayo yanasaidia binadamu wenye shida mbalimbali. Leo nimependa niwaletee somo zuri au siri kubwa, namna gani unaweza ukatumia mafuta ya kuku. Kuku ana matumizi mengi. Nikimzungumzia kuku kwanza utashangaa mambo yake ni mazito. Kuku ana matumizi mengi kuanzia macho, kichwa na mifupa ya kuku na miguu ya kuku. Sasa leo nataka nizungumzie mafuta ya kuku, lakini mada itakayokuja nitawaletea namna gani kuku ana matumizi gani, na kwa nini kuku mweupe anatumika katika masuala fulani, ni kwa nini kuku mwekundu anatumika katika masuala fulani, ni kwa nini kuku mweusi anatumika katika masuala fulani, na ni kwa nini kuku ambaye hana manyoya anatumika katika masuala fulani, iwe ya bahati, iwe ya kinga. Nitawaelezea kuhusiana na elimu hiyo. Nimeamua kuwaletea elimu na lazima mfaidike na elimu zangu na mtafurahia. Sasa leo nimekuletea namna gani unaweza ukatumia mafuta ya kuku. Kuku utachukua mafuta yake kidogo. Kama una tatizo la masikioni, mfano umeingiliwa na mdudu yoyote ule masikioni, akawa amekuingia masikioni kwako haujui, au chuma chochote kitakachokuwa kimekuingilia masikioni, basi unaweza ukatumia mafuta ya kuku na ukarudi katika hali yako vizuri kama zamani. Au kuna kitu chochote masikioni kinakusumbua, au kuna usaha, au kuna nini katika masikio, kama unasumbuka na masikio, tafuta mafuta ya kuku. Kinachotakiwa kufanya, mafuta yako ya kuku yako tayari. Utachukua nyoya la kuku, utachumvi kwenye mafuta yako ya kuku, utaingiza sikioni mara moja, mara mbili, yote masikio yote. Tumia ndani ya siku 7, basi tatizo lako uhakikishe limeondoka. Utarudi katika hali yako vizuri. Kama ulikuwa usikii vizuri, utaanza kusikia vizuri. Mafuta ya kuku ni mazuri kwenye masuala ya masikio. Basi rizika nao machache niliyokuletea. Mwenyezi Mungu awabariki. Namba zangu za simu 07 45 38 28 90, au WhatsApp au Facebook andika Dr. Sharifu Sharifu. Pia Instagram unaweza ukanipata, pia Imo unaweza ukanipata kwa hilo jina. Basi endelea kusubscribe na kushare na wengine wapate faida hii kupitia Dr. wenu Sharifu Sharifu. Basi nawatakia siku njema, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.